Na civil engineering ambayo alipata katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Aliweza kuitumia vizuri hiyo taaluma yake kwa kuinufaisha nchi ya Tanzania kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba ameinufaisha. Naam, ndio huo mwili wa marehemu John Kijazi ukiingia katika nyumba yake ambayo yeye pia ilikuwa ni mahali ambapo yeye alikuwa mara zote akifika kwa ajili ya kuweza kupumzika ama kuungana na wanakijiji wenzake. Na mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, basi ni shughuli hiyo kubwa ambayo inaendelea katika eneo hili, katika kijiji hiki cha kwa Mkole katika wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, ambapo shughuli kubwa hii ambayo tunaishuhudia hapa ni ibada ama niseme ni mapokezi ya mwili wa Balozi John Kijazi ambaye sasa tunashuhudia akiendelea katika naam.
Baba Paroko, sasa rasmi unaweza kutumia kipaza sauti.
Na nikuache sasa uweze kuungana na matangazo ya
Naam, karibu sana kwa ajili ya maombi.
moja kwa moja katika matangazo haya ya moja kwa moja kuhusiana na sala maalum ambayo itasaliwa hapa katika nyumba ya marehemu.
Karibu sana kwa ajili ya sala. Asante sana baba, karibu. Basi niwaombe sasa waombolezaji, tunaweza kuketi. Niwaombe sana, tunaweza kuketi, tumpe nafasi Baba Paroko ambaye namuona yupo tayari kwa ajili ya tukio la sala na maombi mafupi kama ishara ya kumkaribisha baba nyumbani kwake. Karibu sana baba, endelea.
Basi karibuni tuianze ibada yetu fupi ya kumwombea ndugu yetu Balozi Kijazi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi,
Bwana awe nanyi.
na awe rohoni mwako.
Ndugu zangu na jamaa mliopo hapa, naomba sana sasa tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Tutaitika, ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini ninakulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu. Sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kwako msamaha ni mwingi, na neema zote na fadhili. Kwako Bwana ukombozi wazidi. Ninakulilia katika unyonge wangu,
Sasa Mwenyezi Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo aliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo aliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu pamoja na dua zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako John Kijazi. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu ya kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa leo tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako
litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele.
kama mwanzo
Amina. Raha ya milele umpe e Bwana, milele umwangazie, apumzike kwa amani.
na mwanga wa Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie,
apumzike kwa amani.
Sasa tumemaliza ibada yetu fupi ya kumwombea ndugu yetu. Tunauingiza mwili ndani kwa ajili ya mkesha pamoja na maombolezo. Tunaomba wale vijana ambao walikuwa wamesaidia kubeba mwili tuingize hapo ndani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe,
umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria
Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, saa ya kufa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Roho yake Balozi John Kijazi ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. E Bwana, umjalie pumziko la milele,
Na mwanga milele umwangazie.
Apumzike kwa amani. Baba yetu,
Uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, ni katika kishawishi, lakini tu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana umebarikiwa kuliko wanawake wote, Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.
Kwa nini tusiweke hivi kama vile ilivyoingia?
Na mtazamaji, ukiendelea kutazama hapo ni shughuli hiyo ya ibada maalum ambayo inafanyika nyumbani kwa marehemu hapa katika kijiji cha Kwamkole katika mkoa wa Tanga.
Tunakushukuru sana Baba Paroko kwa ajili ya tukio hilo
Hilo ndilo kubwa zaidi ambalo lilikuwa linafanyika baada ya mwili wa marehemu kuwasili hapa mkoani Tanga, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni maombi kama ambavyo umeendelea kufuatilia.
la ibada ndogo fupi, lakini zaidi maombi kwa ajili ya mpendwa wetu.
Hilo ndilo kubwa zaidi ambalo tulikuwa tukifanya.
Sasa tukio ambalo linaendelea ni mwili rasmi baada ya maombi kuweza kuingizwa ndani ya nyumba yake. Asante.
Naam, basi hiyo inakuwa ni mwanzo pia wa shughuli ile ya mazishi, na moja kwa moja inakuwa ni safari ama ni hatua ya mwisho katika safari ya marehemu Mheshimiwa Balozi John Kijazi ambaye maziko yake yatafanyika kesho hapa hapa Korogwe Tanga, katika makaburi yaliyopo katika parokia ya Manundu iliyoko hapa katika wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Hilo ndilo kubwa zaidi ambalo tunaweza tukasema kwamba ndilo lilikuwa linafanyika katika siku ya leo, kama ambavyo wewe umeweza kushuhudia misa hiyo ikifanyika na waombolezaji mbalimbali wakiwa wamefika kwa wingi katika kushuhudia na kumwombea marehemu, na kutokana na kuguswa ambapo wamekuwa nako kutokana na maisha ambayo marehemu Mheshimiwa Balozi John Kijazi ameyaishi. Hayo ndio makubwa ambayo tunaweza tukasema kwamba ni kwa namna gani ambavyo taifa limepata pigo kubwa ambalo
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum.
kwa lugha nyepesi unaweza kusema kwamba pengo hili halitoweza kuzibika.
Tayari mwili wa mpendwa wetu umerejeshwa ndani.
Hilo ndilo jambo kubwa ambalo tunaweza tukasema, lakini zaidi tuseme kwamba ni kuendelea kumwombea marehemu huko aendako, kwa sababu yote haya ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo tunaweza tukalisema. Kwa hiyo yote ambayo yanafanyika hapa ni lazima tuyashuhudie na ni lazima Watanzania wayapitie machungu haya ambayo kila mmoja amekuwa akizungumza ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakimfahamu Balozi John Kijazi katika utendaji wake ambao amekuwa nao katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nyakati tofauti. Hilo ndilo jambo kubwa zaidi ambalo pengine baada ya mwili huu kuwasili katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo hilo ndilo jambo kubwa ambalo naweza kusema kwamba tulikuwa tukishirikiana pamoja katika misa hii ambayo ni takatifu, ambayo ilikuwa ni fupi kwa ajili ya kumwaga mpendwa. Lakini kumbuka hapa ni kijijini ambapo ni mahali pake, ni nyumbani kwake, ni nyumbani kwao ambapo misa hii ilikuwa ifanyike. Kwa hiyo ili wale ndugu zake wa karibu ambao pia walikuwa wakiishi naye, ambao kwa namna zote wamekuwa wakishirikiana naye katika matukio tofauti tofauti kama mwanakijiji mwenzao, lakini vile vile kama mwana Kwamkole mwenzao ambaye mara zote amekuwa akifika hapa akishirikiana nao katika shughuli mbalimbali za kijamii, licha ukubwa aliokuwa nao katika uongozi wa juu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hicho ndicho kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba ambacho tumekuwa tukishuhudia hapo. Kwa hiyo utazama kwamba ngazi zote zimeweza kuzingatia. Tulishuhudia ibada maalumu ya kumwaga ikifanyika katika maeneo yote ambayo ni makubwa, ikiwepo katika jiji la Dodoma ambako huko ndiko mauti yalimfika, na vile vile ikifanyika pia shughuli ya kumwaga kitaifa ambayo imefanyika pale katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo ndicho kitu ambacho tumeweza kukishuhudia, ambapo tumekishuhudia kwa namna ambavyo. Naam, mtazamaji, hiyo ndio shughuli kubwa ambayo tulikuwa tukishuhudia ikiendelea hapa kwa matangazo ya moja kwa moja. Ni baadhi ya waombolezaji ambao wako ndani, lakini nikwambie tu kwamba miongoni mwa watu ambao wamefika kuomboleza msiba huu wa marehemu Balozi John Kijazi, wapo wanafamilia, lakini vile vile wapo wanakijiji wa Kwamkole, lakini vile vile wapo viongozi ngazi mbalimbali za serikali, lakini vile vile na viongozi kutoka katika ngazi mbalimbali za vyama vya kisiasa hapa nchini.
Asante.
Hilo ndio jambo kubwa ambalo tunaweza kulisema. Kwa hiyo haya ni matangazo ya moja kwa moja ambayo tutaendelea kuyashuhudia kwa pamoja, na pengine ikiwa ni ule hatua kwa hatua ambazo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.